Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu polisi anaitwa Iram. Bro, umeenda sana sasa, umeenda too much. Umeenda too much. Sijui akili yako imeruka juu ya kuua watu wengi. Sijui ni ujinga ndio umeingia. Sijui kama unakuanga loose. Bro, nakuuliza, akili yako ndio imeruka kwa sababu umeua watu wengi? Au unakuanga loose? Au unakuanga mjinga? Umeongea sana kwa social media zote, kama si Facebook, kama si Instagram, kama si TikTok, kama si WhatsApp group, kama si kwa TV. Umezungushwa sana. Mi nakuuliza swali, kama kazi ni mbaya, si uachane na kazi. Kama kazi hutaki, si uachane na kazi. Kama utakula views ya watu kwa social media, si ukuje ukuwe mtu ya TikToker, ukuwe unakula views. Wachana hiyo kazi, hiyo chance pia mtu ingine. Resign. Kwa sababu ndugu yangu, hujaandikwa polisi leo. Kama sijakosea, ulianza kufanya kazi ya polisi wakati wa Kibaki. Kama sahii nasikia uko na 15 years kwa kikosi ya polisi. Means ulianza kufanya kazi polisi wakati wa Kibaki. Kibaki aliua watu wangapi? Na ulikuwa wapi? Haukuongea. Kibaki akamaliza zake, akaenda. Uhuru akikuja, ulikuwa wapi? Na uliua wangapi? Haukuongea. Uhuru akamaliza 10 akaenda. Ruto ameua wangapi? Umeongea. Ruto hajamaliza zake, una complain. Bro, kama wewe si hypocrite, kama wewe si mnafiki, kwa sababu ya jina yako tutaweka unachukia Ruto kwa sababu ya jina yako, au tutaweka unachukia Ruto kwa sababu eneo umetoka. Kama ulikuwa under Kibaki ukaua watu polisi, wewe mmoja yao au kuongea. Ukakuwa under Uhuru, wewe polisi uliua watu au kuongea. Sasa uko under Ruto unaua watu, sasa unaongea. Wale uliua wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki walikuwa nguruwe, au kuongea juu yao. Wale uliua wakati wa Uhuru walikuwa punda, au kuongea juu yao. Wale sasa umeua wakati wa Ruto ndio binadamu, unaongea juu yao. Bro, sisi si watoto, sisi si watoto. Danganya wale Kikuyu ambao wanatoka area yako, danganya wale Kikuyu ambao ni tribe yako, danganya wale Kikuyu ambao wamekutuma. Hawa ndio mapolisi wanafanya double touch security ya Kenya. Hao ndio polisi ambao wanatumiwa ndani ya serikali ya Ruto. Hao ndio mapolisi wanatumiwa. Boss, kama umechoka na kazi wacha, kwa sababu you are not helping us. Wale wewe uliua haukuongea, ilikuwa nguruwe. Sasa hii wale ambao wanauliwa ndio binadamu, unakuja ongea. Unapata watu wengi wanakusupport na Wakikuyu. Kwa sababu gani? Wakati huo ulikuwa unaua watu, watoto wao hawakuwa wanakufa. Sasa hii ndio watoto wao wanakufa, marafiki zao wanakufa, marelative yao wanakufa, mafamilia yao wanakufa, matribe yao wanakufa, ndio unaongea. You call yourself afande something. Wakati wa Kibaki kwa nini ulinyamaza? Wakati wa Uhuru kwa nini ulinyamaza? Wakati wa Ruto kwa nini unaongea? Swali nauliza ni hivyo. Afande mjinga.